Wanaharakati TV.
Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, amesema uongozi wa hospitali umeamua kuimarisha kliniki za magonjwa ya moyo, ubongo na mishipa ya fahamu katika tawi lake la Mloganzila kwa kuwa kuna vifaa na wataalamu na eneo ni tulivu kwa matibabu hayo. Profesa Janabi ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mapema kabla ya kuwaona wagonjwa wa magonjwa ya moyo ambao wamekuja kupata huduma katika kliniki hiyo. Hii ni Wanaharakati TV, jina langu ni Emi Mwaipopo.
Kwa msongamano uliokuwa pale mjini kuanzia jana rasmi tumeanza kliniki yetu ya moyo, na huku mnajua sehemu ni kubwa zaidi, na jirani zetu hapa MUHAS pembeni tu wana Center of Excellence, na hapo katikati taasisi ya moyo ina kiwanja ambayo itakuja kujenga huko baadaye. Kwa sisi tumejaribu kufungua hichi kitengo, madaktari wote wawili watatu wa moyo wote watakuwa hapa kuanzia jana na wameshaanza hapa clinic. Pamoja na mimi nitakuwa na clinic kila Jumatano. Na vile vile kitengo chetu cha magonjwa ya mishipa ya fahamu hasa stroke, wale madaktari wote waliokuwa Muhimbili wamehamia hapa, kwa sababu itatoa nafasi kwa kule hospitali ya mjini kuweza kulaza wagonjwa wengine na kila mtu awe kitandani, kwa sababu hamna sababu ya kujaza kule wagonjwa walale wawili wawili wakati una vitanda 608 katika hospitali ya kisasa kabisa kama hii. Kwa hiyo hapa tuna hiyo, na kuna sekta zingine vile vile zinafanya kazi. Kuna upasuaji wa mgongo, wa ubongo, kuna ENT, kuna macho, kuna ngozi na kadhalika. Kwa kwanza tumeanza na hizo mbili, na sio kwamba tumehamisha wagonjwa kutoka hospitali ya Muhimbili Upanga, hapana. Hawa ni wagonjwa wanaokuja clinic kama tunaona anahitaji kulazwa au amekuja pale kitengo cha dharura kama vitanda vimejaa ndani, tunawapatia usafiri wa ambulance zetu kuwaleta huku. Kwa hiyo kwanza naomba tu kuwa encourage wananchi wote, wale madaktari wote bingwa wa moyo, mishipa ya fahamu, wote wamehamia huku. Kwa hiyo sio kwamba huku hospitali tumeachia wanafunzi kama dhana sometimes, kwa sababu kwanza sisi hospitali ya taifa, kama hospitali ya taifa hatuna wanafunzi, sisi wote ni wafanyakazi kamili. Kwa ni hospitali kubwa, ni hospitali nzuri, na kwa wagonjwa wa moyo nafikiri kuwa huku ambako usikii sauti za magari, tuna nafasi kubwa kabisa ya kufanya mazoezi, kuwatembeza wagonjwa. I think it's the most ideal place. Yani ni sehemu nzuri ya kuweza kumtibu mgonjwa wako. Na nafikiri nyinyi mmepita wodini, mmesikia, na namba za wagonjwa wetu zinazidi kuongezeka. Tuna imani kabisa kwamba katika za usoni hospitali yetu yote itajaa wagonjwa na sisi kuendelea kutoa huduma. Kuna uongozi kamili huku unaongozwa chini ya Dr. Magandi na timu kamili. Kwa mimi na imani kabisa kwa uongozi uliokuwepo na mabadiliko machache tuliofanya kwenye nani, madaktari wako huku toka asubuhi, na hizo changamoto zingine tutazitatua kadri siku zinapokwenda. Hamna kitu kinachoanza bila changamoto, lakini ninge encourage sana wananchi, ukiambiwa unakwenda Mloganzila kumuona daktari wa moyo, ni kweli unakuja kuona daktari wa moyo. Na hizo siku za usoni tutazidi kuongeza vifaa na vitu vya kufanya zaidi. Karibuni tutaanza kwa upasuaji wa mapafu. Tuna madaktari wako wawili wako tayari kabisa, Dr. Ramadhani na Dr. Moses watajiunga na sisi huku. Kwa ni muda tu, hizi sio mbio za mita 100, ni marathon, lakini uzuri tumeshaanza.
Sisi Mloganzila tumejipanga na tuko tayari kuwahudumia Watanzania wote. Karibuni tuwapatie huduma.
Tunapenda kuwakaribisha sana wagonjwa wetu, tutaendelea kuwaona na kuwapa huduma. Tuko tumejipanga vizuri na tuna nguvu kubwa, na tutaendelea kuona wagonjwa wetu wote tuliokuwa nao pamoja na wapya. Tunapenda kusisitiza kwamba tuko hapa na tuko tayari kuwahudumia.